Kwanza napenda kushukuru uwepo wenu, lakini nia na madhumuni ya sisi kuwepo hapa ama kufanya hii press ni kutokana na kwamba kuna shindano nataka nilianzishe. Shindano lenyewe linaenda kwa jina la DULLVANI Asante Fans. DULLVANI Asante Fans ni shindano la kimtandao ambalo lina lengo kuu la kurudisha fadhila kwa mashabiki. Unajua mashabiki wamekuwa ni watu ambao wananisupport tangu nimeanza mpaka hapa nimefikia. Kwa hiyo mimi kama DULLVANI nimeamua sasa kugawana na ndugu zangu. Tena ukizingatia kama hichi kipindi cha corona watu wengi wanakuwa wako ndani, hawapati muda wa kwenda kutafuta pesa kama kawaida. Kwa hiyo nikasema kile kidogo ambacho walikuwa wananisupport na kitengeneza, basi huu ni wakati na mimi kugawana nao. DULLVANI Asante Fans litakuwa ni shindano la kila wiki. Vigezo na masharti vya kuweza kuingia kwenye hili shindano, kwanza unifollow mimi, pili ufollow page ambazo mimi nitakuwa nimezifollow, lakini tatu na cha mwisho uweze kumention watu watano kwenye comment hapo chini ili uweze kujishindia kiasi cha pesa ambacho tutakuwa tunakitoa kila wiki. Na sio pesa tu, tuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavitoa, lakini kwa wiki ya kwanza ambayo ni leo tutaanza na kiasi cha pesa. Kitu cha kwanza kilichonisukuma kufanya hivi ni kwanza kutaka kurudisha fadhila zangu kwa wananchi ama support ambao watu ambao walikuwa wananigea. Unajua watu wananisupport sana. Wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu na nimekuwa nikitengeneza naamini vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo sasa na muda wangu wa kusema asante, ndio maana inaenda kwa jina la DULLVANI Asante Fans. Mimi nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na makampuni mengi, lakini nimekuwa nimefikiria kiupana kwamba je, napofanya kazi na hawa watu wanapata faida gani na mimi? Ndio maana tukaweka kwenye ile category. Sasa hapa tunawakaribisha hawa wafanyabiashara pia. Tukaweka category ya kwamba unifollow mimi, ufollow page ambazo nitakuwa nimezifollow, ambazo sasa pia hizo page nazo zitakuwa zinawasilisha shukurani zao. Unajua mtu kama BonaTV labda leo hii anataka kusema asante kwa watu wake, inakuwa ngumu kidogo kuwafikia, lakini kupitia mimi labda anaweza akasema asante kupitia watu wake. Labda anasema mimi nataka nitoe t-shirt kwa watu ambao wanafuatilia online TV yangu, mimi nataka nitoe kitu fulani kutokana na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo wananipa mimi, kisha mimi nawasilishia kwa watu. Hiyo nimetolea mfano. Of course kuna zawadi nyingi, it depends sasa na partner ya kampuni. Ushanifahamu, tuna kampuni nyingi, tuna watu ambao tunafanya nao kazi ni wengi. Kwa hiyo it depends sasa na namna ya kampuni inahitaji kutoa shukrani gani kwa watu wao, kwa sababu hii ni yote ni kama shukrani. Kampuni kama unataka kutoa shukrani kwa watu wako kama mimi ninavyofanya kwa watu wangu, kwa hiyo unaangalia bwana, poa, wiki hii tunaweza tukatoa pesa. Bwana, wiki hii tutatoa vocha za 50,000, tutatoa vocha za kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nitachofanya ni kuzichukua zile vocha na kuzipeleka kwa jamii. Kiukweli kama tunavyo tiliwa mkazo kwenye serikali yetu kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza akakupa au labda kukupa bila kukifanyia kazi. Hicho kitu kinaweza kikakutesa baadaye. Kwa hiyo lazima kitu ukifanyie kazi ndo ukipate. Alafu pia kuchangamsha akili, unajua kutaka kuleta pia watu kuwa busy pia kwa sababu hapo ndani. Mfano kama ukiingia kwenye post husika, labda ndo nimesema hii post ya leo ndo inabidi ifanyiwe vigezo vyote, labda unifollow mimi, ufollow watu ambao nimewafollow, lakini uweke comment zako kwenye hiyo post. Mshindi atapatikana kwa kigezo kimojawapo kikubwa pia cha kucomment. Mfano kama kuna post yangu hapa labda ina comment 1500. Kwa hiyo tutachofanya sisi ni kuifunga simu rubber band, kuiweka rubber band hapa kati ama namna yoyote ambayo itatenganisha screen, itakuwa juu na chini. Tuta score up. Tukisha score up, jina ambalo litakuwa kati kati ya screen, yani jina ambalo litaapia hapa, labda kama tutaweka rubber band au tutaweka kitu chochote, jina ambalo litafika hapa kati Huyo ndo tutamwangalia, je, amenifollow mimi? Je, amefollow hawa watu ambao mimi nimewaambia, mimi ambao nimewafollow, na je, amemention watu watano kwenye post? Kwa hiyo ni game fulani ambayo nyepesi kwa sababu ni asante. Kwa hiyo kwenye asante pia huwezi ukampa mtu kitu kigumu kama unataka kumkomoa. Yeah. Haipendezi. Shindano langu mimi kiukweli halichagui. Halichagui. Kama una access ya kuweza kuingia kwenye mtandao, kujiunga na mtandao wa Instagram, basi unaruhusiwa kucheza. Kwanza shindano letu litakuwa na tofauti na mashindano mengine yote, kuanzia kwenye kuchagua mshindi na pia kwenye kutoa zawadi. Yaani kucomment kwako wewe ndo kutakufanya wewe kuweza kuwa mshindi. Kwa hiyo unavyo comment zaidi ndo zaidi ambavyo unavyosogelea ushindi, kwa sababu ni easy game. Kiukweli shindano hili ni la muda mrefu, kwa sababu pia tumeangalia kwenye engo nyingine kama nilivyosema mwanzo kwamba of course nimekuwa niki deal na watu ambao nafanya nao kazi wengi. Kwa hiyo sasa nahitaji kuwapa watu wangu uhakika wa kupata naweza nikasema followers ama watu ambao wanaweza kufuatilia biashara zao. Unajua leo hii mimi unaweza ukanikabidhi tangazo lako, ukaniambia bwana, naomba unifanyie hili tangazo, si ndio? Mimi nikakufanyia watu wakacheka, lakini litakupa impact wewe. Ushafahamu? Litadumu kwa muda mrefu kutokana na watu ambao watakuja pia kutoa shukrani zao kwa watu. Kwa hiyo kama watu pia wataendelea kutoa shukrani, basi na pia shindano letu litaendelea kudumu. Yeah. Tumefanyia BonaTV ni kwa sababu ya BonaTV na Hilal Burger ndo watu wa kwanza ambao wanahitaji kutoa shukrani zao kwa watu. Kwa hiyo kwenye 80% wao wamechangia 20% ya kutoa shukrani zao kwa watu. Kwa hiyo watu wote ambao pia wataweza kujishindia mwisho wa wiki hii ndo watu ambao watakuwa pia wame mashabiki pia wa BonaTV na Hilal Burger. Yeah, kwa hiyo ni kama sponsors naweza nikasema.
Tunatambua katika transactions mbalimbali zinazotokea hususan hii shughuli, hichi kitu ambacho Mr. Dullvani anataka kwenda kukifanya, kuna vitu vingi vya kisheria vinaweza vika rise. Nia na madhumuni ya kuweka mwanasheria ni kuweza kuzingatia kwamba kuhakikisha kwamba vile vigezo na masharti katika hichi kitu tunachokifanya vinazingatiwa, lakini pia ni kuweza kumlinda na mteja wangu kisheria in case kutatokea any legal issue au swala lolote la kisheria. Lakini pia ni kuweza kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba kile ambacho kinaenda kufanyika sio kitu holela holela, bali ni kitu ambacho kina msingi wa kisheria. Tunaelewa katika mambo yote, iwe ni biashara, iwe ni activity yoyote ya kijamii, ni pana umuhimu mkubwa wa kuwa na mwanasheria, kwa sababu kunawezekana kukawa na malalamiko, si ndio? Kunawezekana kukawa na dai lolote la mtu, kwa hiyo lazima kuwe na mwanasheria. Lakini pia kuhakikisha kwamba namwangalia na mimi mteja wangu anaendaje, na pia kuweza kuangalia na hawa ambao tunawafikia tunawalinda vipi katika namna ya kisheria. Sawa, kuna issue ambayo ili trend kidogo, ambayo kulikuwa na taarifa na baadhi ya picha zilizokuwa zina trend kwenye mitandao kumuhusu Dullvani. Niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba hazina uhalali wowote zile picha, hazina uhalali wowote, zilikuwa zina mlengo wa kumchafua na kumshusha sifa yake katika jamii. Mimi kama mwanasheria nilichokifanya, na nafikiri wengi ambao mlipita kwenye peji yake ya Instagram mliweza kuona ile barua ambayo tuliandika tu address watu kwamba hakuna uhalali wowote wa kile kitu kilichokuwa kinasambaa mitandaoni, na hakuna uhalali wowote na hakuna ushahidi kwamba zile picha zilikuwa zinamhusu nani? Zinamhusu Dullvani.
Najua kila kitu kinaenda na wakati na muda, kwa sababu kama ukitazama shindano letu leo ndo tunalizindua. Kwa hiyo kuna vitu vingi mbeleni vitakuja kutokea, kuna vitu vingi mbeleni tutavitoa pia. Mimi na uhakika huo kwa sababu Tumeanza na zawadi ya kutoa pesa kwanza. Mimi watu wananifuatilia zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Mara nyingi watu wamekuwa wakitumia bando zao kunifuatilia. Mara nyingi watu wamekuwa wakitumia labda vifaa duni kuweza kunifuatilia mimi, lakini sasa labda namfanyaje yule mtu wangu aweze kutumia kifaa ambacho hata yeye kinaweza kumsaidia kama msanii. Sawa. Mfano mimi hata nilipoanza kushoot sikuanza na kamera, nilianza na simu yangu, namuomba tu rafiki yangu, bwana mimi nakaa hapa ukutani, nakula dela langu, nakula lemba langu, bwana ni shoot hapa. Na shoot na edit mwenyewe kwenye simu, nachukua napandisha napeleka Instagram. Kwa hiyo nataka kwanza kuwatengenezea. Unajua mtu unaweza ukapewa hela, ila utumiaji wako wa hela ndio unaweza ukawa mbaya au mzuri. Kwa hiyo mimi naona zawadi tunazozitoa, tunazoanza nazo ziko perfect sana. Huko mbeleni tutajua. Tunaweza tukawa convince hata hao Sony, tukawaweka mezani bwana, tukaambia bwana inabidi mtoe shukrani zenu kwa jamii. Na shukrani zenu bwana inabidi labda mtoe vifaa ambavyo vitaenda kusaidia wasanii 1 2 3. Ni vitu ambavyo pia labda mbeleni tunaweza tukavifanya. Shindano pia ni moja ya msaada. Ni moja ya msaada kwa sababu sio shindano ambalo linakwambia nenda kwenye kibanda kile kapange mstari, uingize hela kwenye lile gurudumu, ubonyeze bonyeze ushinde. Ni kitu ambacho unakaa nyumbani umerelax tena na kukinga, kwa sababu ukiwa unalicheza kwa muda mwingi una comment sana, itakupunguzia hata movement. Kwa hiyo na pia hata kama utashinda zawadi yoyote, kama itakuwa ni pesa, kama itakuwa ni nini, kama itakuwa ni nini, naamini utanunua vitu ambavyo vitaweza wewe kukuprotect zaidi kwenye janga hili. Kwa hiyo ni pia moja ya shindano ambalo tunafanya ili tukingane kwenye majanga kama haya. Ndio maana tunasema, na ndio maana hata hapa tulipo tupo na mwanasheria, kutokana na kwamba watu pia tunataka tuwaaminishe ama tuwajengee picha ambayo hichi kitu sio ujanja ujanja. Yaani sio ujanja ujanja. Kwa hiyo kitakuwa kinaenda live, yani hata mshindi atapotangazwa ni atakuwa live. Tena ikiwezekana hata kuna baadhi ya washindi tutakuwa tunawafuata tunawapatia. Lakini kila kitu kitaenda live kabisa kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwa hiyo ni vitu vya live, mambo live live bana. Yeah. Of course watu tunaoshirikiana nao ni watu ambao wako serious. Kwa sababu pia sisi hatuwezi kufanya kazi ambazo labda tunaweza tukawaahidi watu afu leo tu kesho, kesho kutwa tukawa tumemaliza, itakuwa kama tunatania. Kwa hiyo ndio maana tunatafuta watu strong, watu ambao kweli wanahitaji kurudisha fadhila zao kwa jamii. Tukiangalia kama mtu BonaTV, kama mtu Hilal Baga, ni watu ambao tumekaa chini tukasema bwana hichi kitu tunaingia kisheria, tunafanya mambo 1 2 3. Kwa hiyo ni watu ambao sio wababaifu, sio wababaishaji. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu ambao wanajielewa. Kwa hiyo kitu chetu hakitokuwa na mkatiko wa mapema. Naamini hivyo. Nishukuru tena kwa mara nyingine kwa kuweza kufika hapa. Mimi naomba tu mnifikishie ujumbe huu kwa jamii, kwa sababu hata nyinyi mkiufikisha zitakuwa ni asante zenu kwa jamii ama kwa watu ambao wanafuatilia vitu vyenu. Vigezo vya kushiriki DULLVANI Asante Fans ni simple. Uwe umenifollow mimi, uwe umefollow watu ambao nimewafollow, alafu umention watu watano kwenye comment. Kwa hiyo ni kitu simple ambacho mtu yoyote anaweza akacheza pahali popote muda wowote. Kwa hiyo niseme asante, na leo ndo tumezindua shindano letu la DULLVANI Asante Fans. Asanteni sana jamani.